Tunawapa pole au tunaomba radhi kwamba mmekuwa mkishinda hapa mnafuatilia nini kinaendelea kwenye kamati ya sheria na za wachezaji ya TFF. Kwa hiyo ni rai yetu au mwito wetu kwamba kamati inafanya shughuli zake kama kawaida. Pale itakapokuwa tayari kuzungumzia uamuzi wote ambao umefanyika, tutawapa taarifa rasmi ili muweze kuja kuliko kushinda muda wote hapa nashindwa kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mwenyekiti Elias Mwanjala yupo anataka kuzungumzia kuhusiana na kamati yake na vikao ambavyo vimeanza toka jana na leo vimeendelea. Karibu mwenyekiti.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote poleni sana. Mchakato wa kesi iliyokuwa mbele yetu wa Morrison, mchakato uliokuwa mbele yetu wa Morrison against Yanga, kesi inaendelea na leo tulikuwa tunategemea tungefanya maamuzi ya mwisho. Bahati mbaya sana kuna dokumenti moja muhimu ambayo haijakamilika ambayo tumehakikishiwa kwamba tunaipata kesho saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunaanza kikao. Mungu akipenda, Boniface Wambura atawaambia muda gani tunatoa press conference kuambia maamuzi. Lakini hapa tulipofika ni pazuri sana na msio na shaka, muwe na subira tu. Asanteni sana.
Lakini tungependa labda kujua shida hasa ni nini, yani mpaka sasa.
Nimesema shida ni document hazijakamilika. Kwa document zikikamilika moja tu ambayo tunaitafuta, tutawaachia mtasikiliza. Maneno yote mnaosikiliza mitaani ni maneno mbao. Ukweli tunao sisi wenyewe na kamati.
Kwa upande gani document ambayo bado hawajawasilisha?
Pande zote mbili. Ya, kwa sababu kuna document ambazo tuzihitaji za upande wa Morrison na upande wa Yanga, lakini wametuhakikishia kwamba jioni tutazipata kila siku, kila kitu. Saa 4 asubuhi tunaanza kikao na kufika saa 7:30 tutakuwa tushamaliza na maamuzi tutayatoa.
Ila mpaka sasa hivi kuna upande gani ambao yani?
Win-win situation. Win-win situation 50-50. Si kama nimejibu swali lako sawa sawa.
Amekupata.
Sawa, nashukuru sana. Asanteni sana.
Haya, tunashukuru sana.
Haya, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.